Habari ya wakati huu ndugu mfugaji. Kwa majina naitwa Eli Mloe kutoka kampuni ya Kuku Project Tanzania Limited, tukiwa kama wasambazaji wa vifaa mbalimbali vya ufugaji kuku, kwa mfano cages, incubators, drinkers, feeders na kadhalika. Lakini kwa siku ya leo ningependa kushare nanyi jambo moja kwamba tunajua wote kwamba ili mtu kuweza kupata mazao makubwa katika miradi ya kuku unapaswa kutumia teknolojia, lakini teknolojia pekee bila kufuata kanuni za matumizi sahihi ya kifaa husika hauwezi kupata faida. Unapokuwa unatumia kifaa kinaitwa cages, nadhani wote sasa tunajua cage ni nini, matumizi yake ambayo tumekuwa tukielezea katika video zetu mbalimbali. Moja kati ya matumizi sahihi ya cages ni kuzingatia operations. Operations inazungumzia ni namna ya uendeshaji. Sasa ili kupata faida unapaswa kuzingatia mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, kila siku asubuhi ukiwa ni moja kati ya mfugaji ambaye unajali mifugo yako, hakikisha kwamba kwanza kabisa kuna mgawanyo sahihi wa chakula katika feeder system yako. Kwa mfano tunazungumzia hii kitaalamu inaitwa feed assimilation. Wapo kuku wenye high social order na wapo kuku wenye low social order. Na wasema kuku wenye high social order namaanisha ni wale kuku wenye mabavu, kuku wababe. Sasa wale kwa mfano ukiwa umewaacha kwamba umewapa chakula lakini hurudi kuangalia ile feed assimilation imekaa vipi, inaweza kutokea kwamba kuku mwenye high social order akaweza kula chakula. Baada ya kula chakula akamaliza katika ile sehemu ya ile cell ya au chamber, eneo la chamber ya ambao yeye anaishi na wenzake. Sasa huyu mwenye high social order akishakuwa amekula chakula kimepungua pale, huyu mwenye low social order akitaka kula atakosa chakula. Kwa hiyo cha kufanya ni kuzingatia kwamba muda wote chakula kimekaa kwa usawa katika mfereji au katika feeder system yako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unapaswa kuzingatia swala la usafi. Ninapozungumzia usafi namaanisha unapaswa kusafisha zile waya za cages ambayo ni down mesh au inaweza kuwa ni side mesh au inaweza kuwa ni back mesh na kadhalika, four mesh na kadhalika. Kiujumla hapa ni component zima ambazo zinaunda cage, zinapaswa kusafishwa kwa wakati na kuhakikisha kwamba kuku hapa hawi karibu na kile kinyesi, kumlinda dhidi ya magonjwa kama coccidiosis, typhoid na mengineyo. Jambo lingine la kuzingatia pindi unapokuwa unatumia cages ni kuweza kuhakikisha kwamba mbali na usafi, uhakikishe kwamba idadi ya kuku, hakikisha kwamba idadi ya kuku inakuwa sawa, inakuwa sahihi. Kwa mfano cages ya indications yake inasema kwamba katika seli moja ile inapaswa kuwa na kuku wanne, basi hakikisha katika seli moja inakuwa na kuku wanne, usizidishe. Hii itakusaidia kuwalinda kuku wako dhidi ya magonjwa, dhidi ya maambukizi, dhidi ya kudonoana na mambo mengine. Pia jambo lingine la kufanya, unapaswa kuangalia mambo ya usalama wa kuku, kumlinda kuku dhidi ya maumivu na dhidi ya injuries. Nadhani hii ipo katika zile 5 animal freedoms ambazo shirika la haki za wanyama duniani ambazo ilianzishwa mwaka 1979 huko Uingereza, kwamba mnyama anapaswa kulindwa dhidi ya maumivu, majeraha na magonjwa. Kwa hiyo unapaswa kuangalia kama keji labda ina baadhi ya vimelea vya chuma ambavyo vinaweza kumpelekea kuku akapata maumivu, unapaswa kuvitoa hivyo na kuhakikisha kwamba kuku anakaa katika mazingira safi na salama. Pia jambo lingine ambalo unapaswa kuzingatia katika uendeshaji wa mradi wako au usimamizi wa cage system ni kuhakikisha unafanya zile practical, naweza kusema ni practical operations on time. Unapaswa kukusanya mayai kwa muda. Vile vile unapaswa kusafisha kinyesi ambacho kinapatikana chini ya kinadondoka chini ya cages kwa muda au kwa wakati husika, ili kuzuia ule mlundikano wa uchafu kwa swala la kinyesi, mlundikano wa kinyesi pale chini ambacho kinaweza kuzalisha hewa ya amonia ambayo inaweza kuwapelekea kuku kupata magonjwa ya upumuaji, magonjwa ya macho na kadhalika. Vile vile kwa swala la kukusanya mayai, Hakikisha kwamba mayai ya kuku yanakusanywa on time, yani kwa wakati husika, kwa sababu kuku akiendelea kuyaona pale mayai anaweza kuyadonoa na kuweza kupelekea hasara ya mradi wako. Nadhani hayo ni mambo makubwa muhimu ambayo unapaswa kuyazingatia katika uendeshaji wa hizi cages. Japokuwa zipo shughuli nyinginezo nyingi ambazo kila siku unapaswa kuzifanya, pia nazo zisisahaulike. Hii tu pekee haitoshi. Asanteni sana.
Kuku Project Tanzania Limited, KPTL. KPTL. Where poetry made easy, easy, easy.